Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, daktari wenu bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu za aina mbalimbali katika chaneli yetu ili tusiweze kukosa chakula ambacho nawawekeeni kwenye hii TV ili muweze mkapata elimu na ikaweza kuwafungua na mkaweza kujitibia ili mkapata tiba mbalimbali kutokana na kile nitakachokuwa ninawaelekezeni na nyie mkapata faida nyie pamoja na familia yenu. Kwa hiyo rafiki yenu ndugu yenu Dr. Chikalamoto, siku ya leo ninataka niwape elimu ambayo kwa wale watu ambao ni watu wa siasa. Watu wa siasa naombeni muweze mkanisikiliza, kwa sababu watu wa siasa wanataka nguvu, wanataka ukuu, wanataka kukubalika, wanataka heshima, wanataka awe na hadhi. Kwa hiyo bila kuwa na hivyo vitu, mtu wa siasa kila siku utakuwa unaanguka kwenye siasa zako, na hata utakapotumia nguvu ya kipesa, hata kama utakapotumia nguvu ya kidikteta, lakini bado utakuwa huna mvuto, hukubaliki mbele za watu. Unaweza hao watu unaokuwa unawaongoza, unaweza kuwa unakutana na changamoto nyingi, unaweza kuwa unakutana na vitu ambavyo vinakufanya na wewe ukaishi kwa wasiwasi. Uongozi mzuri ni kukaa uhuru, kuwa kupendwa, kuthaminika na kukubalika. Huo ndio utakuwa ni uongozi mzuri utakaokuwa unaongoza watu ukiwa na amani na furaha. Kwa hiyo ili uwe mtu mwenye wajihi mzuri, mwenye haiba nzuri, mwenye muonekano mzuri, ni lazima uwe na mvuto mbele ya hao watu unaowaongoza, mbele ya hao watu wanaokusikiliza na kukufuata. Kwa hiyo kwa nyie wanasiasa, kwa wale watu wanasiasa na wale wanaotaka wenye uongozi wa namna mbalimbali, kuna vitu ambavyo ninataka niwaelekeze vya kufanya katika kuwa mtu ambaye ukitaka uwe na kishindo, ukitaka ukubalike, ukitaka usikilize, ukisimama mbele za watu, wale watu uweze ukawa na nguvu kwao, uweze ukawa ni mtu ambaye wanakusikiliza kile chochote, hata ukiongea kitu kibaya, lakini kile kitu kibaya kiwe ni chakula kizuri kwao. Watu wakitoka pale wabebe sifa, wasibebe maneno ya kuweza kukusengenya na kuweza kukuangusha wewe katika mamlaka yako. Kwa hiyo nataka siku ya leo niwape faida ya jini bedui. Jini bedui ana pete moja ambayo hiyo pete mara nyingi sana watawala hupenda kuvaa. Ile inatoka kwenye falme za jini bedui, ile inatoka kwenye utawala wa bedui. Kuna koo za bedui, jina la bedui ni ukoo, lakini katika ukoo kuna vitengo mbalimbali, yani watu mbalimbali wenye kuwa na mamlaka mbalimbali. Kuna wale mabedui ambao wanaenda kuharibu mambo na kuna wale mabedui wanaoenda kutengeneza mambo. Sasa kuna pete ya bedui ambayo ukiivaa, ile pete ukiivaa, ukipanda kwenye jukwaa la siasa, ukipanda kwenye jukwaa lolote au ukienda kwenye kikao chochote, ndugu yangu, kama usipo shangiliwa, kama usipo kubalika, itakuwa sijui wewe hakuna tiba itakayoweza kukukubali, kwa sababu zile pete za jini bedui ni pete zenye nguvu, ni pete ambazo ukisimama mbele za watu zinakupa ushawishi, zinawafanya wale watu wapate muhemko juu yako, wawe na mapenzi ya kiwango kikubwa juu yako, wawe na mahaba makubwa juu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, kama unataka pete ya namna hiyo, usisite kuniona Dr. Chikalamoto. Nitakupa mbinu gani ya kuipata hiyo pete, njia za kupata hiyo pete kwa kupitia jini bedui, ukapata hiyo pete, pete hiyo ikakusaidia kwenye mambo yako ya uongozi, kwenye mambo ya uchaguzi, kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya sehemu zozote, hata kwa wale watu ambao ni wanataka wafuasi kwenye maeneo yoyote yale, kwenye majumba yoyote yale. Naamini mmenielewa. Ukiwa na pete hiyo, utakuwa na watu wengi, utakuwa na wafuasi wengi.
Na utatoka sehemu moja na utakwenda, na si wafuasi tu wa kukua leo kesho kuondoka, ni wafuasi wa kudumu, kwa sababu unapovaa ile pete inakuwa nina mionzi, ina miali ya kuwavuta watu kuwa pamoja, kukuhitaji wewe. Nafikiri elimu ndogo hiyo niliyowapa siku ya leo Dr. Chikalamoto, mtakuwa mmenielewa sana. Kama kuna mtu atahitaji ufafanuzi wa juu ya hii pete inapatikana vipi au hii pete itamsaidia vipi, asisite kuwasiliana na mimi kwa hizo namba. Nitampa maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kuipata hiyo pete na jinsi gani ya kuitumia hiyo pete ili iweze kumsaidia kwenye hizo harakati zake anazozihitaji. Asanteni sana. Endeleeni kusubscribe hizi chaneli zetu. Chaneli yangu hii itakupa faida nyingi na elimu nyingi, na karibu sana. Asante sana.